Kashatupa ndege kwenda South Africa, kashatupa ndege kwenda Algeria finali. Mama kwanza tumpambanie hii ndani ya upande wa mpira. Anapenda mpira mama. Katika marais wote waliopita, mama kaonesha kabisa kwa kulia kwenye mpira. Sawa?
Ndio.
Mama akitoa ndege anatoa na malazi. Leo hii unaenda kumwambia Mzalamu atoe milioni 3 anaipata wapi? Pikipiki anapanda mshikaki. Anapata wapi? Hii milioni 300 inaenda wapi na wakati mama akatoa ndege bure? Sawa? Hii milioni 200 kwa hiyo tuseme kule hawezi kulala, wanakaa siku ngapi?
Siku tatu pale.
Hapo ndipo kwenye matapeli. Kwa nini Yanga waliondoka na mashabiki ndege moja na wachezaji? Wewe unaenda njoo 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 Dosa. Hauwezi, unaenda kumbeba Oscar Oscar. Sawa? Unaenda kumbeba Geoffrey eti unaenda naye kwenda kucheza, kwenda kuangalia mechi. Geoffrey anaenda kushangilia.
Za ndani nasikia wamebeba na wengine walokatazwa pale.
Sawa? Na hata kutajia waandishi wa habari wengi wamebebwa Simba safari yao jana usiku. Sawa? Mwandishi wa habari anaenda kukaa juu. Anasubiri ukosea posti. Ukimbeba shabiki, sawa? Shabiki anashangilia, mchezaji akimwangalia shabiki juu anahamasika kuwa shabiki kasafiri umbali mrefu kaja kunifuata mimi. Leo naenda kumbeba Oscar Oscar, Oscar Oscar anaenda kushangilia. Oscar Oscar anasubiri ukosea kuposti. Hapo ndipo kwenye shida. Sisi tunampongeza mama. Mama Samia, rais wetu, rais anaopenda mpira, tunamwamini na sisi tunamuomba Mungu amjalie arudi tena.
Arudi tena miaka tena 5.
Arudi tena miaka 5. Ukimwona mtu wa mpira anamkataa mama ana shida. Si ushaelewa?
Ndio.
Ukimwona mtu wa mpira anamkataa mama ana shida. Mama kwenye mpira akajiweka moja kwa moja. Mama anaenda kutoa hela mpaka Ndondo Cup. Kuna rais gani kapita akafanya vitu kama hivi?
Hamna mwana michezo.
Mama mwana michezo, na sisi inabidi tumuunge mkono kwenye jambo lake. Sio sisi anatuunga mkono hapo kwenye jambo lake tunamkimbia. Inabidi na sisi tumuunge mkono kwenye jambo lake. Asante sana.
Bwana Nasoro, shukrani.
Asante sana.
Umetupa kodi za kutosha leo.
Na nimekugia kodi na tunawaomba mashabiki waendelee kuangalia, wakikuangalia ni nyinyi. Sawa? Na ndio sisi tunapoishi.
Sawa sawa.
Na Dosa anapoishi kupata kuwa msaliti. Maana Dosa nimempa jina anaitwa M23. Hapa wewe ulikuwepo.
Ndio.
Nilimwambiaje? Sikumwambia namba 200,000. Nilimwambia historia ya kwenda finali na nusu finali anayo Yanga Afrika. Unakumbuka?
Ndio.
Nitakukumbusha sehemu tuliyokuwepo. Mimi sisahau kumbukumbu ya kuongea.
Ndio.
Tuliongea benki. Sawa? Nikamwambia hata hivyo Simba kafika finali lakini zile rekodi za Yanga Afrika hajavunja.
Ndio.
Sawa? Hajavunja kwa nini? Sawa? Yanga alimpiga South Africa nje ndani. Simba akafanya hivyo. Navua nguo hapa uchi naenda mpaka Mbagala.
Bwana umemsikia? Rekodi haijavunjwa anakwambia.
Haijavunjwa. Na hata hii finali haivunjwi rekodi ya Yanga Afrika, kaa nayo.
Nasoro.
Yanga alishinda ugenini. Kawaangalia kama atashinda ugenini nitafute na kugea hela vocha ya bando lako.
Ina maana Simba akichukua ubingwa.
Bwana atashinda.
Kama atashinda ugenini, Simba hawezi kuchukua ubingwa. Akichukua ubingwa viatu vyangu utashika mimi natoka miguu nani bila kuvaa viatu au ndala mpaka Mbagala. Mimi nakwambia,
Mbona unamuumiza Dosa kwa maneno yako?
mwambie yule kama aje karibu, mimi watu kama ndo nawapenda. Mimi naongea vitu vipo.
Kwa hiyo Simba achukue ubingwa.
Hawezi kuchukua ubingwa kwa sababu nakwambia hawezi kuchukua ubingwa. Simba ana quality ya wachezaji. Si ushaelewa? Achukui kombe lolote lile. Sio ubingwa ule, achukui kombe lolote. Kaa nawe utakuja kunitafuta.
Na bahati nzuri mnaombea afike finali kule.
Achukui kombe lolote. Mimi simuombei Simba. Mimi yecheze Simba na jiwe, mimi nashangilia jiwe. Mimi sio mnafiki.
Wakubali hata kidogo. Wakubali hata kidogo.
Subiri kwanza, Simba na Yanga kanuni zetu tokea enzi hizo mpaka leo si hatushangiliani na wala hatusifiani.
Kila mtu anaishi kivyake.
Wewe ukimwona huyo mtu anasifia sigara kali. Na maana mimi mpaka leo mimi simkubali Haji Manara mpaka anakufa. Mamluki.
Priva.
Sawa? Haji Manara mamluki, na ndio maana unaona mpaka leo anamwagwa kila sehemu shehe wangu. Hiyo ndio kanuni ya Yanga Afrika.
Yule Shayo.
Kwa nini anamwagwa? Kwa nini?
Watu walimchukua anataka password. Kuna mtu Yanga walivyo kama jeshi la Marekani, labda nikwambie. Yanga haina rafiki wa kudumu. Alichukuliwa Senzo Mazingisa kutaka password za Simba. Senzo hakuzitoa vizuri. Akachukuliwa aje akatoa password. Tokea aje Yanga. Sawa. Simba akamfunga Yanga mara moja.
Kama ipo Dosa nikumbushe.